Kwa majina naitwa Mwalimu Uledi Jumanne, Academic Master wa shule ya sekondari ALDERSGATE. Mimi ndo msimamizi wa shughuli zote za taaluma hapa shuleni. Kwa niaba ya mkuu wa shule ya sekondari ALDERSGATE, tunatoa taarifa kwa wazazi na wanafunzi wa shule ya sekondari ALDERSGATE kuwa mfumo sasa hivi wa ufundishaji umebadilika kutokana na hali hii ambapo taifa linakabiliana na shida kubwa ya corona. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumetengeneza magrupu kwa kila darasa kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kila siku ya Jumatatu tutatuma notes, na mwisho wa notes kuna maswali mafupi ambayo mwanafunzi anatakiwa kuyajibu. Na siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya sisi walimu kutuma miongozo ya kusahihishia yale maswali au marking scheme kwa mwanafunzi. Kwa hiyo siku ya Ijumaa tutatuma maswali, tutatuma majibu ya maswali yale. Sasa pale nyumbani kama kuna kaka, kuna dada ambaye au kuna mwanafunzi ambaye labda yuko form 5, form 6, anaweza akampitia mtoto yule kuangalia ile kazi yake kaifanya vipi. Lakini pia hata kama jirani pale kuna mwalimu au kuna ndugu mwingine, kwa hiyo wanaweza pia na wale wakapitia ile kazi ya mwanafunzi aliyoifanya akiwa kule kule nyumbani ili kuepuka msongamano. Lakini hapa tulichokifanya kwamba kila mzazi ambaye ana mwanafunzi hapa tumemuunganisha moja kwa moja kwenye group letu la WhatsApp. Kwa hiyo kama mzazi anashindwa kupata hizi home package, basi tunamshauri atutumie namba yake ya WhatsApp ambayo anatumia yeye kwa sasa hivi, ili aweze kupata maswali, aweze kupata notes, aweze kupata marking scheme za maswali na notes ambazo zinatumwa na walimu. Lakini kila somo ambalo litakuwa limetumwa pale, kazi ya kila somo ambalo itakuwa imetumwa, chini pale kuna namba ya mwalimu husika wa somo. Hivyo basi kama kuna shida yoyote, basi mzazi au mwanafunzi ambaye atakuwa anatumia, mwanafunzi anaruhusiwa kumpigia simu mwalimu kuuliza jambo lolote kuhusiana na hilo jambo. Kwa hiyo ni wasisitize wazazi na wanafunzi kwamba wasibweteke, wasikae nyumbani, wasome. Na wazazi jukumu lao ni kuangalia na kuwasimamia wanafunzi waweze kufanya kazi hizi kwa uhakika na wakiwa wako serious, kwa sababu mfumo umebadilika na siku zinakwenda. Kipindi hiki cha likizo, kama mtoto wako utamwacha nyumbani akakaa anazunguka anacheza, atabakia nyuma. Kuna wenzake watakuwa wanatufuatilia sisi, watakuwa wanasoma, wanaandika, wanajibu maswali. Kwa hiyo pindi tutakapofungua shule, wale watoto ambao walikuwa wanafuatilia maswali au kazi tulizokuwa tunazituma kwenye magrupu wataonekana hawakuwa likizo, vichwa vyao vitakuwa bado viko vya moto. Kwa hivyo mzazi atakayechelea au atakayedharau, basi aelewe mtoto wake atabakia nyuma, na mwisho wa siku anaweza asifanye vizuri kwenye mitihani yake inayokuja.